Huyo mama ni wapi exactly?
Matangi biashara.
Na so mama anafanya nini?
Huyu tu ni mama fua. Eh. Sasa huyu mtoi ni kiwete kabisa. Yaani wale watu unaona? Yaani hana uwezo.
Ni kiwete ile Kuzaliwa.
Kuzaliwa. Eh. Na huyu madhe hana uwezo kabisa kabisa kabisa. Eh, mimi leo ukamsaidia mimi naweza furahia wallahi kwa.
Hebu mpigie. Wamase. Wana atia? We weha. Na mwana eha? Mwana waku?
Ako kwa nyumba.
Nani nitumie nani?
Huyo mwenye ulikuwa unaongea naye. Huyo mwenye ulikuwa unabonga naye.
Usibishane, mimi ni wa ghetto kama nyinyi. Unajua mimi
Ulikuwa unabonga naye.
Una ya kusema una ya kinara.
Oh, ni yeye.
Bonga naye.
Una ya kinara.
Ah, kama ni yeye ina shida. Wacha ingia hapo juu hata atanipeleka kwa huyo.
Yeah. Bahati Cares kwenye mitaa za
So guys, as I said, every Friday after work, it's all about making someone smile and putting a smile on someone's face. This is Bahati Cares, powered by Raha Premium.
Mtoto naomba kesho iwe bora, akiamini Mungu atapitia njia mpya. Na pale tumaini linapoonekana kupotea, Mungu hutuma mtu.
Odi. Habari mam? Habari. Nimekutembelea kidogo.
Kwa wale waliokata tamaa, Bahati
Huyu ni kijana.
Huyu ni kijana.
Huyu kijana ana shida yake kubwa ni gani?
Sasa naweza sema atembeangi, hawezi jipea food.
Hebu nipe tu history yake vizuri.
Huyu venye alizaliwa, wacha niseme alikuwa normal. Alikuwa kama mtoto wale wengine. Kaendelea na kukua mkubwa akagonjeka. Daktari walisema ni meningitis, severe pneumonia hizo.
Hii akiwa na miaka ngapi?
Alikuwa anaenda kumaliza 1 year.
Okay.
Hapo ndio alikujanga akagonjeka, akakuwa hivi. Sasa hii inaambiwangwa ni cerebral palsy. Tulikuwa hata tunamtembeza huku, tunamfundisha kutembea hivyo. Sasa hawezi jipea food, hawezi tembea, hawezi ongea. Lakini venye tu tunaonanga anafanya, ana nini, anasikianga na anaona.
Imemuaffect nini sana?
Brain yake iliaffectiwa. Na brain ndio kila kitu.
Yeah. Ni kama ikakufunga kwa nyumba.
Either kama vile sasa kama huyo msichana wako amemaliza shule, saa zingine babake ako namuachia hivyo. Sikuwa nimeenda ya kuandikwa, ya kuajiliwa.
Inakuwa mwezi fanya kazi wote.
Juu ni lazima kila mtu akuwe hapa. Sasa mimi nafanyanga kazi ya kibarua.
Kibarua aje?
Na nimeajiliwa kwa mtu.
Oh,
Na nimeajiliwa kwa mtu.
Oh, kwa mtu.
Kwake. Sasa huku kuna mbuzi, kazi ya nyumba yote, hata ya mbuzi, hata ya shamba hivyo.
Uliambia uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Watatu.
Niko na amemaliza shule ako na 20 years.
Yes.
Niko na wa grade 9.
Yes.
Na niko na huyu.
Ni nini imekuwa challenge yako kubwa kuraise huyu mtoto?
Sasa hata food. Hata anakunywanga dawa. Every day. Hizo pesa, hizo dawa zinakuanga very costly. Ni za pesa mingi.
Matumizi gani yeye anahitaji sana?
Hata diaper.
Oh, anatumia diaper.
Anatumia diaper. Dawa, hizo dawa nimekuambia. Anahitaji matunda. Alafu anashindanga akigonjeka, hata katikati anagonjekanga sana, homa ikipita, inapita na yeye hivyo.
Juu ya immunity.
Juu ya immunity iko chini. Na akipata hivyo anaanza kuconverse.
Uko na wheelchairs, uko na hizo vitu ama?
Naweza hitaji ingine juu hata kale ni kadogo.
Unahitaji wheelchair kama aina gani?
Size yake sasa.
Oh, uko na ka wheelchair lakini ni kadogo.
Ni kadogo, eh. Ile alikuwa amepewa akiwa mdogo.
So unahitaji kama ya 9 years kitu.
Hivyo.
Usijali. Hiyo nitakununulia.
Asante.
Hiyo nitakununulia.
Ni nini ingine unaona tukapea huyu mtoto support itafanya maisha yake kuwa a bit better ama tukikufanyia wewe?
Mi naweza kasema kazi.
Kazi aina gani?
Mi bado ni fundi.
Oh, wewe ni fundi.
Nashonanga hizi vitambaa. Lakini sijaiweza kuweka kazi yangu.
Okay. Uko na vision ya kuweka kazi ya aina gani?
Hata kama ni duka hivi. Pahali nitakaa na huyu mtoto, namweka hapo na mi nafanya hiyo kazi. Sasa, lakini sasa naona nikishona sasa vitambaa kuenda ni ngumu. Naona kwanza niende vibarua.
Vibarua. Sasa na leo watoto wamekula nini?
Wamekula mandizi. Nilikuwa nimewaachia wapike.
How does it feel living with the community na
Unajua? Sasa kama huyu mtoto, kama mimi natokanga sana nikienda hiyo kibarua.
Yes.
Watu wanasema unamfungia kwa nyumba. We hutakangi mtoto aonekane. We hutakangi mtoto, hutakangi kwenda na mtoto. Na lakini unapata huyu mtoto siwezi enda naye nimlalishe kwa mtu. Unasikia watu walisema, watu waliongea hivyo.
After how long anaendanga therapy? Na ni pesa ngapi?
Sasa inategemea juu kuna time hata hutampeleka. Hauna pesa. Unaamua tu. Kuna ingine tulikuwa tunaletewa hapa tu matangi. Sasa hiyo tulikuwa tunaenda once per month. Kwa therapy unalipa 200.
200.
Huko na fare sasa. Inakuanga every week, lakini juu hauna pesa, Unapata hata hiyo once per month utaenda.
unabidi. Sawa, ile kitu tutafanya, tukiendelea kufikiria vile tutakusupport na vile pia tutaanzisha kwa kabiashara. Nitaenda na wewe hapo nje at least nikufanyie ka shopping kidogo. Si ndio? Ya kusukuma hii mwezi kidogo kidogo, nini, unga, nini. Alafu sasa nitarudi.
Asante.
Si ndio? Nitarudi tujue vile tutasupport huyu mtoto. Na pia tutakusupport.
Maisha milele. Bahati Cares kwa wale waliokata tamaa. Bahati Cares huleta nuru penye giza. One heart, one life. Kila mtu ana thamani mbele za Mungu.
Mimi ni bibi ya Siri sisali, sisali na siri sisali. Mikono juu, mikono juu.
Kila Ijumaa jioni, baada ya kazi kuisha, anatembea kwenye mitaa yetu kutafuta.
Na huyu mtoto mwingine alimaliza shule kabisa?
Eh.
Ha?
Lakini kwa saa hii anaenda college.
Anaenda college?
Eh.
College ya?
Anataka kufanya fashion and design.
Fashion and design, eh? Nataka kuwa fundi mmoja. Kwa siku mnatumia kama pesa ngapi kwa chakula?
Karibu 400 hivyo ama 500.
Karibu 400, 500. Unasema kuna wakati inakosekana pia.
Eh.
Kata tamaa. Bahati Cares huleta nuru penye giza.
Ni mwena kafagara? Keha, eko ya kafagara. Kafagara huku ni mbili peke yake.
Bahati Cares huonyesha upendo bado upo. Tukiweza kusaidia, mbona tupite kimya? Tukiweza kuinua mwingine, mbona tumwache aanguke?
So mama, mi nataka ukuwe na nguvu, endelee kujipea nguvu. Sawa? Nitakulipia hiyo fees ya mtoto. Si sahii shopping at least utasukuma sukuma. Fees ya mtoto na nitakutumia pesa ingine kidogo, uende ulipe, uboost rent. Si ni sawa?
Asante.
Maana, oh, Bahati Cares.
Top Shotta Mbogi.